Kichwa anaenda kwenye mkoba kutafuta kitambaa alichopewa na mtume. Wewe na mtume wako jehanamu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kwenye redio wapo zamani, asema wachungaji, msipate shida kutoa pepo. Mimi nimetoka Nigeria, nimekuja na mzigo wa mafuta, njoo mchukue. Nikasema huyu mpumbavu sana huyu, amekuja na mafuta sapikie chakula na mke wake. Sisi tunalo jina moja lipitalo majina yote, lipitalo majina ya maji, lipitalo majina ya chumvi, lipitalo majina ya mafuta, lipitalo majina ya vitambaa. Jina moja lipitalo majina yote, jina la Yesu. Haleluya! Ukimpokea huyo, ngome zinaanguka, pepo zinakupisha njia. Sasa mtu amebanwa kichwa, acha anaenda kwenye mkoba kutafuta kitambaa alichopewa na mtume. Wewe na mtume wako jehanamu. Yaani hamponi hata siku moja, hata kama unakata hamponi. Na siku hizi wamefika mahali pabaya. Kila mmoja alikuwa anahubiri kivyake. Leo wametokea choka mbaya, wameanza kuunda majukwaa ya kuhubiria. Sasa na hiyo nalo likivunjika sijui itakuwaje. Wameanza kuunda majukwaa. Kujitegemea baada ya kupoa hawasikii, hawasikii. Sasa wameanza kuunda majukwaa. Sikiliza, tuunde hali ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mimi mnang'ang'ania kutembea na vichupa vya baharesa mafuta, hali sio nzuri.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.